Hello guys, welcome to my YouTube channel. Na leo naenda kuwaleteni video nyingine. Video yetu ya leo tutaenda kuelezea jinsi ya kufua nguo kwenye washing machine. Usahau kulike, comment na kusubscribe. Okay, kitu cha kwanza kama nilivyoelezea video kwanza, nimeelezea hii mashine inavyofanya kazi. Kwa kitu cha kwanza tutachukua nguo tutaziweka. Nguo zangu za leo hazina uchafu mwingi na ni chache na ziko chini ya kilo 12, yani sio nyingi kama unavyoziona kwenye video. Nitafungua mlango wa hiyo mashine then nitaziweka hizo nguo, alafu nitahakikisha nimeufunga vizuri. Kitu cha pili nitafungua kidude cha kuwekea sabuni. Mimi nitatumia sabuni ya unga na nitatumia ile sehemu ya manual. Kwa hiyo nitaweka pale sabuni ya unga kama unavyoona hapo. Nitaweka ambayo naona inatoshelea nguo zangu. Na kama tunavyojua sabuni ya unga ina povu nyingi kidogo. Kwa hiyo nitaweka ambayo sio nyingi sana. Nadhani hiyo inatosha kwa nguo zangu. Nitakifunika kwa kidude. Kimaliza hapo, nitaenda kwenye switch, nitawasha. Nikishawasha, nitaenda kuwasha kidude cha kuwashia, nilishakielezea. Kidude cha kuwashia hicho, ukiwasha hapo inawaka moja kwa moja. Hii mashine ni automatic, kwa hiyo ni kama una touch kwenye simu. Kwa hiyo nitaenda kwenye quick 15, hiyo quick 15 inafua ndani ya dakika 15. Lakini ukiwa unataka kubadilisha temperature, waga inafua, inategemea na temperature uliyoweka, kwa hiyo inabadilika dakika. Kwa hiyo kwa sababu mimi nataka iwe temperature nifue kwenye nyuzi joto 40, kwa hiyo inabadilisha pale itakuwa dakika 30. Kwa hiyo hapo kama unavyoona nitatumia manual, kwa hiyo detergent nadhani ni kama tu siitumia, yani kama haitumiki tu. Kwa hiyo ni kama nitaizima hapo, nilikuwa najaribu kuizima. Yeah. Yani hapo ukiwa ume click hapo ikiwa inaonekana hivyo vimistari havionekani kabisa, hapo ndo unakuwa kama umewezima. Kwa lakini haina shida. Kwa hiyo hapo kama unavyoona hiyo detergent haina shida, tunaiacha hivyo hivyo. Nitaenda kwenye kustart. Hiyo ni kustart au kustop. Kwa hiyo unavyo start mashine ndio inaanza kufanya kazi kama hapo unavyoona kwenye video. Kwa hiyo hicho kidude ambacho kinaonekana kina mistari miwili, hicho cha chini hichi, hiyo ndo indication inayoonyesha kwamba mashine inafua. Yaani hicho kidude ndo kinaonyesha kwamba hapa nguo ndo inafuliwa, kikiwa kinaonekana hicho. Hichi cha pili ni nguo inasuuzwa, na hichi cha tatu ni nguo inakamuliwa. Kwa hiyo hivyo vidude vinabadilikaga kutokana na nguo ulivyoweka na muda. Kwa hiyo hapo naiacha, niseme naiacha tu hapa nguo kama unavyoziona chini, japokuwa haionekani vizuri. Hapo inaanza kufua kama hapo unavyoona nguo zinajinyongoro, sisemeje. Na hapo inaonyesha dakika zinaenda zinapungua. Kwa hiyo ukiweka dakika inategemea dakika ulizoziweka. Na hizi mashine lazima uwe umeconnect kwenye maji, kwa hiyo kisha ni una sehemu ambayo ina bomba la maji au kisima. Na mara nyingi hizi automatic wanasema uweke kwenye maji, usitumie maji ya chumvi, wanashauri hivyo. Kwa hiyo kisha sehemu unaoishi hamna maji ya chumvi, ndo hizi mashine zinakuwa nzuri. La sivyo itapata kutu kwa sababu haijatengenezwa na plastic kama mashine nyingine za manual. Hapo kidude kinachoonekana kinawaka hicho ni cha kusuuzia kama unavyoona hapo. Kwa hiyo hivyo vidude vinabadilika badilika kutokana na mashine, na hapo inaonekana dakika kama 6 mpaka 7 mpaka 6. Hapa tumefikia dakika 2, inaonekana hicho kidude kinachowaka kilichobaki ni cha kukamua. Kwa hiyo hapo ndio inafanya process nzima ya kukamua nguo. Kwa hiyo hapo inakuandikia the end, ndio mwisho wa kufua. Kwa hapo unaruhusiwa kufungua kama hapo unavyoona nafungua. Nguo zangu ziko tayari, zishafuliwa, washazifua, kuzisuuza na kuzikamua. Kwa hapo unazitoa unaenda kuzianika. Na nitahakikisha nimeufunga mlango wangu wa machine, then nitaenda kuzima.
Natumaini utakuwa umejifunza kitu kipya, na kama ulikuwa una swali au maoni, mapendekezo, unaweza kuni comment hapo chini au kuni contact kawaida. Na nikushukuru kwa kuitazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asanteni na kwaherini. Pia msisahau kusubscribe.